Yupo.
Mkali wa hizo kazi lakini.
Labda kwa sababu sifa huwezi kuzikataa, kama unafanya vizuri unapokea. Yeah.
Hebu tupia miwani kidogo.
Hapa eh?
Yaani hapo unaenda kama nani hapa?
Hapa Jux au? Sema Jux huyu mfupi.
Jux mfupi. Sema engo imezingatiwa.
Umeona eh? Sio mbaya.
Naona hapo. Piga saluni nini, maengo nini.
Umeona sasa tunafanyaje bwana, kwa sababu unaelekea kwenye jambo kubwa ili kaka zetu akina Tini hao wanatuambia bwana, sasa hivi unatakiwa uwe hivi, wanatakiwa wasikilize sababu wao ndio wametutangulia kwenye kuoa. Kwa hiyo lazima uwasikilize ndugu zetu hao.
Sasa mbona unaonekana mdogo sana unajua, hutaki kuoa size bado mdogo wewe.
Bwana, mimi umri unaenda kaka, mimi umri unaenda sasa hivi. Mimi umri unaenda ndugu yangu, mimi mkubwa, umeona bwana eh?
Ringo ishi miaka 20, kwani umri umeenda kweli?
No, mimi siongopagi kutaja miaka yangu. Mimi na 37 sasa hivi. Na ina maana ni jinsi gani nakimbilia kwenye ukubwa, kwa sababu nasema ukishafika 40 tayari sasa wewe hapo ni mtu mzima. Kwa hiyo unaangalia ni jinsi gani sasa nakimbilia utu uzima. Yeah.
Kwa umepata mwenza.
Nitafanyaje bwana? Nitafanyaje? Na ndo hivyo nipo naye. Mchumba wangu, kwa hiyo nimeona nimekaa naye muda mrefu, japo kiserikali tushafunga ndoa, maana nimepita miaka 6.
Okay.
Miaka 8 nimekaa naye, tuna mtoto ana miaka 4. Kwa hiyo nimejiridhisha sasa kusema yes. Sasa imefikia hatua itoshe kusema basi sasa hivi nioe na mimi.
Ringo, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa ukifanya kazi na Mkojani, tena kabla hajawa Mkojani, katikati ukarudi ukawa unafanya kazi zako peke yako, then umerudi wote. Kwenye industry nyingine, kwa mfano ya Bongo Flava, ni ngumu sana mtu kuondoka kwa rafiki yake au kwa management fulani afu akarudi tena. Wewe umerudi tena unafanya kazi na jamaa and fresh kabisa. Siri gani iko nyuma hapo kati kwenye industry yenu?
Unajua niseme kitu nyuma ya pazia, mimi na ndugu yangu kama ulivyosema, tumetoka mbali sana, tumetoka mbali sana, Mkojani tumetoka mbali sana. Kuna kipindi labda niseme tu, sio jambo baya, kuna kipindi cha kati hapa mvua zilikuwa zinanyesha sana, na pia Mkojani alikuwa anajisikia vibaya, alikuwa anaumwa mafua makali sana, alikuwa anamsababishia mpaka kumletea hali fulani ya homa. Mimi mwenyewe nilijua hatakuja kwenye kikao, lakini alifika akaniambia da, nikamwambia ndugu yangu mbona unaonekana unaumwa sana? Akasema da, ni kweli. Mpaka mke wangu pia akaniuliza, akaniambia da, kweli unaenda mpaka unaumwa katika kweli Ringo ni ndugu yako. Kwa hiyo mimi na Mkojani nyuma ya pazia ni ndugu wa muda mrefu sana. Anavyoanza maisha, mimi ninavyoanza maisha, tunaonana katika harakati. Umeshaona hata ukirejea katika kipindi cha nyuma umeona kabisa hata miili yetu bado nipo naye. Ya, kwa hiyo kwenye vitu kama hivi vya kazi ni vitu vya kawaida tu. Ya, sisi ni ndugu, kwa hiyo jambo kama hili kuliona ni jambo la kawaida.
Ilikupa shida kiasi gani kurudi sasa kumwambia brother tuendelee kufanya kazi?
Amna, ni jambo rahisi tu kwa sababu tumekaa pamoja, tumeona tufanye kazi kwa sababu ili familia zetu ziishi, watoto waendelee kuishi, tunahitaji kufanya sana kazi, tunahitaji sana kuwa na ushirikiano. Unajua mambo ya ugomvi ugomvi haya ndio yanasababishaga hata kurudi nyuma kimaendeleo, lakini mnaposhikamana mnafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu mashabiki ujue wanapenda sana kutuona tukiwa tunafanya kazi pamoja. Kufanya kazi peke yako haikatazwi, lakini pia mashabiki wanapenda kuona ile ladha tukiwa pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo rahisi tu sisi kuanza kufanya kazi.
Kwenye pita pita zangu nilikutana na comment kama sikosei, zikisema ya kwamba wale ambao wanafanya stand up comedy, kwa maana kazi yao ni TikTok kidogo, YouTube kidogo, lakini stand up comedy sana, ma event na nini, wanatengeneza kipato kikubwa kuliko nyie ambao mmejikita sana tu kwenye YouTube. Kwanza, ni kweli hayo maneno?
Wanasema ukitaka kujua uondo wa ngoma uingie uicheze. Kwa hiyo sasa wao kama wao wanasema kwenye tasnia yao, wao ndo wanajua ukweli na sisi ndo tunajua ukweli, umeelewa bwana eh? Kwa sababu mimi sijawahi kuprove kwa kuangalia labda stand up labda wao wanapata shilingi ngapi na sisi tunapata shilingi ngapi, kwa sababu mimi niseme kazi ni zile zile tu, kwa sababu kama sisi kufanya kwenye YouTube tunafanya, lakini pia kufanya kwenye ma CD tunafanya, show pia tunafanya. Unajua sisi hata sisi unaona tunafanya kwenye movie, hata stand up tunafanya. Tukienda mikoani tunafanya. Utofauti kwa hatujawahi kufanya labda kuandaa tamasha kubwa tukafanya na nini, lakini mimi nasema kitu ni kile kile tu, kazi yako ndio inakusababisha kupata. Hata sisi ukituchukua hapa mmoja mmoja katika wasanii hawa tuliokuja hapa, unaweza ukashangaa wote tunafanya kazi moja, lakini kuna mmoja labda ana kipato kikubwa kuliko mwenzie. Kwa hiyo mimi naamini hata kwenye tasnia huko ni hivyo hivyo, kwa sababu sanaa ni ile ile tu.
Sanaa ni ile ile.
Sawa, huko huko kwenye stand up comedy vijana kuna wanaojiita wafalme, kuna wanaojiita hivi. Unafikiri ni kitu kizuri kwenye game yenu kuwa na majina kama hayo na kushushana na kumpandisha huyu ni bora kuliko huyu?
Sasa unajua kila mmoja sasa alivyojijengea yeye kwenye sanaa yake, umeelewa, huwezi kumkataza. Umeshaelewa, kuna watu wengi wanajiita majina ajabu ajabu, lakini huwezi kumkataza mtu. Umeshaelewa eh? Kwa hiyo kuna mwingine anajiita kama hivyo Simba, huwezi kumwambia Diamond kwa nini unajiita Simba, kwa sababu ameona bora hajiite hivyo, ana sababu zake yeye za msingi. Kwa hiyo na huyo anajiita mfalme ana sababu zake za msingi, ndio maana anajiita hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema bwana wewe kwa nini umejiita jina hilo. Ushaona kama mimi ninavyojiita Macintosh computer hiyo. Yeah, kwa hiyo sasa kila mmoja yeye sasa anavyoiona sanaa yake yeye ameiwekaje. Yeah.
Sawa, Ringo, juzi bwana Diamond alimpandisha ex wake jukwaani, kuna mengi ex wake.
Na Zuchu ona. Ex.
Hujaona eh? Kipindi Diamond
So ile kama mama mama hivi.
anaitwa Sara, kipindi hicho Diamond wanaenda kamwambie. Kampandisha jukwaani. Hadi Zuchu ameondoka nyumbani. Sinaambia kwamba hujui.
Unajua mimi nimepita pita kwa sababu sasa hivi unajua unakuwa unakaa kidogo hii harusi naumiza umiza kichwa. Nachungulia sasa, unajua mimi kwenye YouTube na upenzi ya kuangalia sana vitu vingine sana sometime. Umeelewa? Sijui nimeona tu kama kuna mama fulani amemkombatia, nikajua labda ni shabiki tu ambaye.
Yule ex na amesababisha Zuchu aondoke nyumbani.
Kwa ni ex ni nani? Yaani ex ni naye anakuwa ni mpenzi au anakuwa ni yule uliomwacha?
Uliomwacha.
Ndo anakuwa ex. Kwa hiyo wamerudiana.
Alimpandisha tu kuonyesha kwamba bana huyu wakati mimi nina Diamond wanaenda kamwambie ndo alikuwa naye. Lakini sasa mama mtu kidogo kama Kamaindi akaondoka.
Ila mimi naona ni jambo zuri kwa upande wangu, lakini kama unajua mimi pengine sijajua yeye amemaanisha nini, lakini kwa mimi ninavyoona alichokimaanisha yeye, huenda alitaka kuwaambia watu alipotoka. Ya, labda pengine unajua wivu kwenye mapenzi upo. Hata mimi sasa hivi hapa nimuone mke wangu labda anamtambulisha labda anawatambulisha watu labda kama mtu wake wa zamani ni huyu, lazima kwenye hasira zipo. Lakini na imani watakaa watayaongea ataisha tu.
Na kama ambavyo umetuambia bana harusi yako itakuwa ni zaidi ya harusi. Kwa hiyo na wewe na pia hapo umesema ni jambo zuri tu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukamuona, sio tukamuona, tukawaona ma ex zako.
Hawa wataleta fujo.
Kwa hiyo hawezi wakaonekana.
Wataleta fujo.
Waweza wakapigana.
Wataleta fujo. Yule mwenzangu ana mabodyguard, sasa mimi na bodyguard.
Wewe.
Sasa sije kusikia historia hata moja kama Tini kacheza ngumi wala Mkojani. Ndio hicho nachokihofia. Kuna wanawake wengine anapiga.
Sawa, Ringo, tunakutakia kwanza kila la heri kwenye jambo lako, mambo yaende vizuri.
Naam. Mungu atajali ya heri.
Lakini pia project pia ziende vizuri sababu kazi zinaendelea kutoka na vitu kama hivyo.
Amina. Amina, amina.
Harmonize bana anataka kuzichapa. Sasa mimi nikasema tu sawa, yule ni Harmonize anafanya mazoezi na nini.
Ndio.
Wewe hebu tuchagulie hapo chap chap, wewe mtu wako ambaye oh, yani tukiingia kwenye boxing pale unamchapa chap tu.
Yaani katika kupigana. Bwana mimi nisijiingize sana, ila mkali wenu mimi namudu.
Mkali.
Mkali wenu namudu.
Kwa hiyo unaweza kumwambia ajiandae.
Mkali wenu namudu. Kumpiga tu namudu kwa sababu ngumi zake mkali wenu nimeona makotakota. Makotakota. Sasa ukisema mimi nijichanganye kwa twaa yule, ataniua kwa kweli.
Atamaliza meno.
Atamaliza, atayamaliza.
Sawa, Ringo, kwa kumalizia bana, tumeenda zetu Marekani. Tumepoa kinyamwezi, tunataka tuagize misosi nini. Pale kuna sambusa, kuna bagia, kila kitu. Afu si tunapenda sana vitumbua.
Ndio.
Inabidi tumwambie yule mshikaji ambaye ni waiter pale, tuletee vitumbua. Tuna order vipi sasa?
Yaani kitumbua kwa Kiingereza.
Tumwambie bana mshikaji njoo, sisi tunataka vitumbua.
Unaweza kumwambia leta kile kinachokaangiwa na wese.
Kwa Kiingereza sasa.
Kwani wese ni nini maana yake?
Hapo ndo Kiingereza?
Ona kazi kitumbua, mzungu anatengeneza kitumbua.
Kipo.
Ngoja nikukumbushe kipindi cha mzungu hajui kitumbua bwana. Mimi kuna kipindi tushakushutigi kipindi cha nyuma na kina Chili, alikujaga mzungu kwa mara ya kwanza kutoka Ujerumani, amekuja kuchunguza kuangalia tunashuti vipi. Sisi tukawa tuna mzee Majuto, Chili tukawa tunakula ugali. Yule mzungu akasogea, unajua wazungu wanapenda kuiga. Na yeye akawa anakata tonge, hasa akawa hawezi kufinyanga hivi, anazungusha kama gololi hivi. Akaona sisi tunachovya kwenye mboga, naye akakachovya kala, akasikilizia testa, akaagizia akasema I need Coke. Akaanza Coca-Cola, tukamnunulia Coca-Cola. Sasa akaiacha ile mboga, akawa anakata tonge kwenye huku kwenye ugali, anakula ugali, anakunywa na soda. Mimi nikamnongoneza Chili, nikamwambia huyu huenda kaona kajua hii si tumetengeneza keki, sema si tumekosea kuweka sukari.
Thank you for your time, sir.
Ah, poa poa.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.